Ndugu zangu, leo nimezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa na wanufaika ni kama Mheshimiwa Waziri alivyotueleza. Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa ili kukuza tija katika sekta hii. Uzoefu unatuonesha mahali kwengine, tunapofika hatua hizi tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana, tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni na sekretarieti za wilaya na mikoa zisaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi. Tunakwenda kuongeza idadi ya vifaa na tutarudi awamu nyingine kutoa vifaa kwa wale wengine ambao kama alivyosema mnufaika leo tayari dirisha la pili limeshachukua mahitaji, wanasubiri kugawiwa. Tunakwenda kuona jinsi ya kufanya ili hao waliojiandikisha awamu ya pili na wenyewe waweze kunufaika na vifaa. Lakini pia kuna maombi ambayo msoma risala aliyasema, maombi kama uwepo wa miundombinu lakini pia kiwanda cha kuchakata au cha kuzalisha chakula cha samaki pamoja na kuchakata barafu. Sasa kwa kawaida miradi hii ikifanya vizuri huwa inavuta sekta binafsi. Ni imani yangu kwamba waliofaidika, wanufaika, wavuvi na wengine wafugaji wa samaki, mkifanya vizuri mzunguko wa kwanza, basi wafanya biashara wenye viwanda wachakataji, aidha barafu au chakula cha samaki au wengineo, watakuja wenyewe kuweka miradi hiyo karibu na maeneo yenu. Lakini niseme pia nimefurahishwa kwamba vizimba tulivyovigawa au vilivyogaiwa leo kwa mzunguko mmoja vinaweza kuzalisha kati ya tani 3 hadi tani 5.1, inategemea ukubwa wa kizimba. Wakati mvuvi wa kawaida ukimpa eneo ambalo kizimba kinakaa, anaweza kwenda kutolea samaki si zaidi ya kilo 1 tu, lakini eneo lile la kizimba linakwenda kutoa tani hizo nilizozitaja. Kwa hiyo huu ni uvuvi wa kisasa na ni uvuvi ambao utaleta tija kwa haraka. Sasa kupitia uvuvi wa vizimba, mfugaji wa samaki anaweza kupata hadi kilo 20 katika eneo la mita 1 ya mraba, kilo 20. Kwa hiyo wafugaji na wakuzaji viumbe maji, kazi ni kwenu. Serikali tumeshajenga miundo mbinu, tumeshaweka mazingira wezeshi, kazi kwenu kuzalisha, ili serikali nasi tuje awamu ya pili kuja kutumia mazao mtakayoyazalisha.
Mheshimiwa Rais, wito na maelekezo yako yale sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeyazingatia. Mheshimiwa Rais, hii leo umekabidhi boti 55 kwa wanufaika 989 wa ukanda wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, hiyo ni kati ya zile boti 160 ambazo ulianza kuzikabidhi kule Pwani katika wilaya ya Kilwa, lakini hapa leo umekabidhi pia vizimba 222 vitakavyokwenda kuwanufaisha jumla ya vijana wa kina mama na watu wazima 1213 na vyenyewe ni katika ukanda mzima wa Ziwa Victoria.
Mheshimiwa Rais, hafla ya leo ni ushahidi tosha kwamba umekuja kututia nguvu, kuwapa wavuvi vifaa na zana za uvuvi zitakazofanya uvuvi endelevu. Lakini kikubwa, tunaendelea kutoa elimu ya vizimba, na leo tu umekabidhi kule vizimba vikubwa, na sisi tutaendelea kuwafundisha watu wetu juu ya ufugaji wa samaki kwa vizimba. Mheshimiwa Rais, ziwa hili lina mikoa Ya kanda ya Ziwa, ninao wakuu wa mikoa wenzangu, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, na wewe umewaona hapa, na muda wote ukija tunakuwa tunafanya jambo letu la pamoja. Nikuhakikishie mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda hii ya Ziwa, hatutokuangusha. Tutaweka mikakati ya kuwa na uvuvi endelevu katika Ziwa Victoria.
Tunatambua umuhimu wa mradi huu, Mheshimiwa Rais, katika kukuza uchumi wetu binafsi, uchumi wa watu wa kanda ya Ziwa na uchumi wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maboti hatuna shaka kabisa, maboti yetu kabisa ni bora na mashine zake ni imara na za uhakika. Mheshimiwa Rais, sisi wanufaika tumejipanga kutekeleza mradi huu kuhakikisha tunatengeneza mahusiano mazuri kati yetu na viongozi watendaji wa serikali na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, yaani TADB.